30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 tunakwenda kushuhudia mchezo ambao Young Africans anahitaji kuandika historia ya kuingia katika hatua ya makundi mara baada ya takriban miaka 25 kukosa kuingia katika hatua ya makundi michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, safari hii ni zamu ya wananchi Young Africans kama ambavyo wametamba na kusema kwamba wanatumia ufunguo kufungua na kuingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wataweza mbele ya El Merreikh ya kule nchini Sudani? Ni mchezo wa marejeano pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, wakiwa na faida ya goli mbili za ugenini ambazo walizipata katika uwanja wa Pele kule Kigali, Rwanda. Safari hii sasa ni nyumbani Azam Complex. Naitwa Zaina Mohamed, karibu tuzungumze na Akilimali Makame, tumsikie kile ambacho anatujuza hii leo. Akilimali, mambo vipi?
Poa, mambo kama mzuka fresh.
Safi mzima. Mambo yanaenda? Aziz Ki Day vipi?
Ni fresh tu shwanga kama unavyoona. Yeah, tumepokea vizuri. Tumelipokea ile jambo vizuri kwa sababu ni kawaida yetu kufanya hivi vitu kwa wachezaji wetu mara nyingi. Sio kwa wachezaji tu, kwa watu ambao wanakuwa wanafanya vizuri na tunakuwa tunafanya kama kuwa nini, kama kufanyaje sijui. Hapa nitakuwa tutumike neno la Kiingereza. Ni kuheshimisha. Yeah, kuheshimu.
Unatumia na Kiingereza? Kwa brand.
Kwa brand au kwa nini? Basi tuendelee.
Tuendelee.
Kuheshimisha. Kwa hiyo hatujawahi, sio mara ya kwanza. Tumewahi kufanya zaidi ya mara tatu of course. Tuliwahi kufanya zaidi ya Mwenye Hela. Ilikuwa ni vipensi vinjunga. Tulifanya vile, alifurahi sana Mwenye Hela na alifurahi kwa sababu tulifanya kitu ambacho ye mwenyewe alisema kwamba alijisikia vizuri na aliona kama tunatambua mchango wake na alifurahi kweli kweli. Hatukuishia hapo, tukaja kufanya dhidi ya Max Nzengeli, naye tukamheshimisha kwenye Nzengeli Day ambao wote tulichomekea, watu wote walichomekea kiukweli, tu celebrate kwa sababu ye mwenyewe alienjoy na alipata moyo wa kupambana akaweza kufunga mabao mawili kwenye ile game na tukafanya vizuri. Kwa hiyo muda huu ni muda wa Stephane Aziz Ki na staili yake ni staili nzuri kweli kweli, kwa sababu kila mtu atakuwa na kinjunga na kila mtu atakunja kinjunga chake, upaja uwe nje, mguu uwe nje.
Wewe vipi kwenye kinjunga?
Nacho
Kosa kinjunga uwe na ufunguo, na ufunguo huna hapa.
Nao ufunguo mkubwa kweli kweli.
Wapi?
Nao upo. Upo. Funguo nazo kibao.
Hebu tupe ufunguo hapo.
Ya, ufunguo upo ambao tayari nishauandaa upo, nitakuwa nao uwanjani. Ya, uwanjani utaniona niko na funguo. Nazo funguo nyingi sana. Kwa hiyo nitahakikisha niwe nao ili mradi tuende sawa na mwanetu Stephane Aziz Ki, kwa sababu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa ndani ya timu yetu, lakini pia tutatumia hiyo slogan au staili yake kuweza kutoboa kwenda hatua ya makundi, kwa sababu ni muda mwingi sana ambao umepita. Yanga tujaingia makundi 25 hivi, almost kama 25 miaka hatuja qualify. Kwa hiyo na sisi hatutaki rekodi mbovu iendelee kutuandama, hatutaki tuendelee kuwa wanyonge inapofika michuano ya CAF Champions League. Ni wazi sisi tumekuwa tukifanya vibaya na tuna rekodi mbovu kabisa kwenye upande wa CAF Champions League, lakini ilikuwa ni tuna rekodi mbovu kwenye michuano yote. Msimu uliopita tuliweza kufanya vizuri kwenye CAF Confederation Cup, watu wametuheshimu, Afrika imetuheshimu. Na sasa hivi ni muda wa CAF Champions League. Ni tunahitaji kutafuta heshima ambayo tumeikosa kwa muda mrefu na tunahitaji kutoa rekodi mbovu ambayo imetutafuna kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutafanikiwa katika hili.
Rekodi ambayo mnataka kuiweka hivi sasa ni kwamba mnahakikisha mnaenda katika hatua ya makundi, ndio malengo ya viongozi wa klabu ya Young Africans. Nyie mashabiki bila shaka mna kiu ambayo mnatamani muipate kwenye michuano hii.
Sisi mashabiki kwanza huwa tunaumia sana kuwa na rekodi mbovu, kwa sababu sisi tunaamini Yanga ni timu kubwa sana Afrika. Na imani hiyo ndio inatupa matamanio na mishangao kwamba kwa nini sisi hatufanyi vizuri na wakati ni timu kubwa. Yani matamanio Mshangao unakuja kwenye kushangaa kwamba sisi tuna kila kitu, timu yetu ni kubwa, tunafanya usajili mkubwa, hatuingii kwenye michuano mikubwa. Kwa nini tusipambane na hawa wakina Al Ahly? Kwa nini tusipambane na hawa wakina Mamelodi Sundowns? Wao wanasifiwa kila siku, Wydad, Esperance, Mamelodi. Sisi tunao uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu Yanga ina utajiri mkubwa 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 sana wa mashabiki. Unajua kuna timu hazina mashabiki kabisa, lakini ukiangalia timu za Afrika utagundua kama Yanga ina mtaji mkubwa sana wa mashabiki. Mashabiki ni wengi, tunaoshangilia timu yetu na Yanga ina mashabiki wengi kweli kweli. Ukienda kuangalia Al Ahly hatupishani namba za mashabiki, ni kama tunaendeana tu, tuko sawa sawa. Sasa kwa nini sisi ni timu ambayo tuna mashabiki wengi alafu hatufanyi vizuri? Huo ni mshangao. Kwa hiyo wale mashabiki sasa ambao ni wengi, tumeamua kama mashabiki, viongozi wameamua kuungana na mashabiki na wachezaji wameamua kuungana na mashabiki. Kwa hiyo mashabiki, wachezaji, viongozi, letu hilo group stage. Na sio kama tukiingia group stage kama ndo tutakuwa mwisho. Sisi shida yetu ni makundi. Tukifika group stage ina maana sisi tutakuwa tushafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tutacheza ile michuano kama hatuna cha kupoteza. Lakini katika kucheza kama hatuna cha kupoteza tutakuwa tunasonga mbele. Tunajua Yanga inaogopwa Afrika. Tunajua sisi ndo timu ambayo tunafuatiliwa zaidi Afrika. Tunafuatiliwa kwa nini? Ni kwa sababu wanatuogopa na wanaiona ni timu ambayo inakuja kwa kasi, ni timu ambayo inataka mafanikio kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo ndio hivyo.
Akili, ukizungumzia rekodi ambayo mwenyewe mnaihitaji, unaona mnaenda kuiandika pale Chamazi, faida ya goli mbili ambazo mko nazo, mnakwenda kumtoa El Merreikh na nyie kutinga makundi.
Huu mchezo una sura hizi mbili. Ni mchezo ambao kwa sura ya kawaida unauona kabisa Yanga tumefuzu hatua ya makundi. Moja kwa moja unaona ukiangalia ile game tulicheza kule wapi? Rwanda. Unaona kabisa Yanga tunafuzu, tumeshafuzu. Lakini kwa sura ya heshima ya mpira bado Yanga tujafuzu hatua ya makundi, kwa sababu unaweza ukaangalia sisi ndo tutakuwa tuna pressure kubwa siku ya Jumamosi, kwa sababu ukiangalia rekodi na historia ambayo tuko nayo huku itatutingisha kama kwa dakika 30 hivi, itatufanya tuonekane kama tuna hofu kidogo, ila kwa wachezaji tulionao naamini watamaliza game na shughuli bado haijaisha. Sisi mashabiki, wapenzi na wanachama, huu sio muda wa kusubiri, ni kukata tiketi na kwenda uwanjani. Na tukienda uwanjani tusikubali kukaa kinyonge, tusikubali kusubiri tobo, tusikubali kusubiri goli ndio ushangilie. Tukashangilie kama timu, kama tumeingia finali, tukashangilie kama tumebeba ubingwa, kwa sababu tukishavuka hii hatua kwetu uko mbele kutakuwa rahisi. Sisi ni ugumu wetu ni kuingia hatua ya makundi.
Ila mbele ni rahisi.
Mbele itakuwa rahisi kwa sababu tutakuwa tayari kiakili tumekaa sawa sawa, tutakuwa kama timu ambayo haina uhitaji mkubwa, kumbe tuna uhitaji. Kwa hiyo tutakuwa hatuna cha kupoteza mbele, ila hapa lazima tukapiganie, na wachezaji wanajua hivi vitu na wachezaji wanaona hivi vitu tunavyoongea. Kwa hiyo sisi tunamwamini Gamondi, tunauamini uongozi, tunawaamini wachezaji wetu. Ili swala kilio chetu wanakwenda kukikata siku ya Jumamosi, ni lazima tuende kwa kishindo, sio kwenda kwa kishindo. Nikitizama ile game ya kwanza, nikitazama na maandalizi ya game hii ya pili, Yanga tunafuzu makundi.
Yanga mnafuzu makundi.
Yes.
Kikosi vipi ukikitazama mpaka sasa hivi, morale ya wachezaji wenu ile kupigana mwanzo mwisho, Yanga ikiamua kutafuta kitu na tafuta pale golini kwa mpinzani mpaka apatikane?
Ndio maana nikakwambia sisi timu yetu ina morali kubwa, timu yetu ina hali ya upambanaji, tunamshukuru Mungu kwa sababu wachezaji wetu kuna kitu wanakitaka, kitu ambacho engineer rais wetu anakitaka ni kutoa rekodi mbaya ambayo siku zote imekuwa kitutafuna CAF Champions League. Na ikishaondoka hiyo rekodi mambo yote yatakaa sawa sawa, na wachezaji wanataka kuwa kwenye sehemu ya historia kwamba tuliikuta Yanga iko na miaka 25 haija qualify hatua ya group stage CAF Champions League. Sisi tumekwenda kuifuta rekodi, tumepeleka timu hatua ya makundi. Hicho ndo kitu ambacho wachezaji wanakitaka na ndo kitu ambacho mashabiki tunakitaka, na kwa uwezo wa timu yetu mimi naamini kabisa uhakika upo Na aina wachezaji wetu wanavyopambana, ukiangalia viungo wakabaji, viungo washambuliaji, wale mastriker pale mbele wanafanya kazi nzuri, mabeki. Tumecheza mechi zaidi ya 6, tuna magoli zaidi ya 20, tumeruhusu goli moja ambalo goli lenyewe tulifungwa ni kwa penati. Sasa hii ni timu hatari ya Afrika. Mimi nakwambia Zei kwamba msimu huu Yanga kwenye CAF Champions League upinzani tutakwenda kupata hatua nusu finali na finali, kwa sababu huku kwingine kila timu itakwenda sehemu mbovu.
Wenyewe ndio mtakuwa wa kwanza kwenda finali, nusu finali kuliko wenzenu ambao wameshazoea michuano hii Simba.
Of course, kwa sababu sisi kila timu tukicheza nayo inakuwa mbovu. Kabla timu hatujacheza nayo inakuwa timu nzuri. Rekodi zake ukitolewa hapa, ukitolewa rekodi za hawa nani El Merreikh kabla hujacheza na Yanga zilikuwa ni kubwa, nzito, zinatisha. Lakini baada ya El Merreikh kucheza na Yanga tukaambiwa El Merreikh ni dhaifu. Kwa hiyo hata hatua ya makundi utegemee kuona timu dhaifu nyingi sana kwenye kundi la Yanga. Timu dhaifu zitakuwa zote kwenye kundi la Yanga kwa sababu Yanga akishinda timu inakuwa dhaifu. Na tutawafunga wengi na wengi wataonekana dhaifu. Ili mmoja aonekane dhaifu ni lazima mmoja awe bora. Yanga ni bora. Tukishinda kuna timu zitaitwa dhaifu. Kwa hiyo sisi hatuchanganywi na hatutolei kwenye reli. Upinzani tutaenda kuupata nusu fainali na fainali. Hawa wengine waliosema hawawezi kufika hatua hizo kwa sababu zile hatua ili ufike lazima uwe na mwendelezo mzuri katika usajili, na lazima uwe na mwendelezo mzuri katika uwekezaji wako na uongozi. Lakini ukiwa mtu wa puluchu puluchu hauwezi ukafika nusu fainali. Amini ninachokwambia. Ukiwa mtu wa puluchu puluchu nusu fainali ya CAF Champions League ufiki, nusu fainali ya CAF Confederation Cup ufiki. Michuano ya Afrika ni migumu, inahitaji mikakati kweli kweli.
Kwa hiyo kwa upande wa wenzako sasa una lipi la kuzungumza ambao nao malengo yao msimu ni nusu finali?
Ya malengo ya Simba sio au Singida?
Simba.
Simba malengo yao ni makubwa, siku zote wanakuwa na malengo makubwa, lakini hauwezi ukafika malengo kwa mdomo. Ni lazima ufike malengo kwa mikakati. Simba hawawezi kufika hatua ya nusu fainali kwa sababu moja. Kwanza puluchu puluchu nyingi, chupri chupri. Wao hata kwenye usajili wao unaonekana ni wa kuungaunga. Mwaka huu wameiba wachezaji airport wamesema. Sasa hauwezi kuwa timu kubwa mwenye malengo makubwa ukaenda kuiba mchezaji airport. Je, yule mchezaji uliyomuiba airport ni chaguo la nani? Wewe kuona kocha anasema nenda mkatege airport, mchezaji akiingia muibe. Si mikakati kwamba bwana msimu huu tutamsajili mchezaji huyu na huyu na huyu, si ndio? Ina maana wale wakati ligi zinaendelea unazidi kuwafuatilia wachezaji kwamba hawa wachezaji wanafanya nini, nani tumsajili, nani tusimsajili, na mazungumzo mmeshafanya, si ndio? Baada ya hapo si ndio mnasajili kulingana na mahitaji ya timu yenu. Lakini Simba wanakwenda kuiba mchezaji airport. Je, yule mchezaji aliyoibiwa airport ni chaguo la nani? Ni kocha? Ni chaguo la viongozi? Au ni chaguo la nani? La mwekezaji? Kwa hiyo hapo utagundua kama hii timu haiko serious. Na kama hauko serious hauwezi kutoboa kwenye michuano ya Afrika, niamini. Mpira wa Afrika haubahatishwi. Mpira wa Afrika ni mikakati, na ndio maana utaona tokea ameingia Engineer Hersi pale Yanga, angalia mafanikio tuliyopata. Tulikuwa wanyonge kwenye upande wa makombe, tumechukua makombe mfululizo.
Ni mechi ngumu dhidi ya El Merreikh, lakini unaamini kwamba unakwenda kutoboa?
Of course itakuwa mechi ngumu, lakini nitakwenda kutoboa kulingana na hali ya mashabiki, hali ya kiwanja, hali ya viongozi na hali ya timu kiujumla. Wote tumejiandaa vizuri na tunatamaa lazima tuende tukatoboe.
Ombi lenu ni lipi kwa wachezaji wenu sasa kuelekea katika mchezo huu?
Sisi tunahitaji wafanye kile walichokifanya kule Rwanda, ndio ombi kubwa. Hatuhitaji mambo mengine yote, sio matano tano, sio mapasi kibao. Tunachokitaka wafanye consistency ya matokeo waliyopata kule na kile kiwango walichokicheza kule ndo tunakitaka kile kile. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuvuka, lakini tunahitaji kuvuka kwa kishindo. Naamini tukishinda goli mbili tutakuwa tumepita kwa kishindo. Kwa hiyo ombi letu kwa wachezaji ni kwamba tunataka wafanye kile kitu walichokifanya mechi iliyopita kule Kigali Rwanda, na hapa kifanyike ni kushinda ili tuendelee kwenda mbele. Ndio lengo letu kubwa na ndio tamaa yetu kubwa tunataka kuiona kwa timu yetu. Makundi safari hii ni lazima tuende.
Na mtaingia pamoja na Simba?
Simba aingie.
Kwa nini?
Simba aingie kwa sababu Aingie safari
Makundi aingie wakati yeye ni mzoefu. Hii kauli.
Simba Simba haingii kwa sababu kubwa mbili. Kitu cha kwanza ambacho kinakwenda kumfelisha Simba ni uwanja wa Chamazi. Simba anapokuwa uwanja wa Chamazi imekuwa ni timu moja dhaifu, hauwezi ule uwanja. Alafu kinachokwenda kumsumbua, tunatangulia sisi kwenye ule uwanja.
Nyie mkitangulia ndo mna nini?
Yaani tunatangulia kucheza sisi, sisi ndo Yanga ndo tutafunga mageti baada ya mechi.
Ndio mna
Tunafunga mageti ya Chamazi. Chamazi Complex. Alafu baada ya hapo wao ndo watakuja kufungua kesho. Sisi hivi wewe kwa akili yako kawaida, sisi tunafunga mageti. Kesho anacheza Kolo. Yaani kama wakitoka kwenye mtego Simba, kama wakitoka kwa wasi kufunga mageti afu wao wanakuja kucheza kesho.
mtego gani mnaweka?
Wakitoka
Mtafungaje wakati uwanja sio ya?
nakwambiaje? Sisi ndo tunaenda kucheza mechi Jumamosi. Sisi ndo tutafunga mageti usiku. Tufunge mageti, Simba anacheza kesho. Hatumwachi salama.
Sawa, nitarudi kuzungumza naye Simba akifuzu
Basi hiyo mechi Simba atakula kidude. Ishaonekana ta. Goli hili watapata penalti, watakosa. Ngoma itakuwa pale pale.
Sasa goli moja Simba si anaenda.
Anayeshinda ni Power Dynamo.
Baadaye na ndo anashinda.
Anashinda kidude. Goli 1-0 la uchungu kweli kweli. Utakuja kunitafuta. Mimi niko hapa. Goli moja Simba anakufa pale uwanja wa Chamazi, na hii haina ubishi. Na mimi sipendagi kuonekana mchawi. Hilo ndo nakataga, nawaambia watu mpira ni sayansi. Sayansi ya mpira unaweza ukaangalia ukauona wote mpira. Na kama kuna mtu anataka aje aone ninachokiona mimi, anitafute kwamba Simba nimeona nakufa kidude. Goli 1-0 atoki. Hilo goli alirudi, zitagonga miamba, zitagonga nguzo, watapata penati, lakini kidude kitaheshimika.
Nikushukuru sana.